Wa Agosti uliwarejesha ulingoni wanasiasa wengi wakiwemo waliokuwa wabunge, na miongoni mwa waliobahatika kurejea tena kwenye ulingo wa siasa baada ya kukaa nje kwa takriban miaka 10 ni mmoja tu ambaye ni Danson Mungatana ambaye amechaguliwa tena na chama cha UDA kuwakilisha kaunti ya Tana River kwenye Seneti. Tumpate mwanahabari wetu Fatma Bugu na ripoti hiyo.
Danson Mungatana alijaribu kurejea kwenye ulingo wa siasa mara mbili bila kufanikiwa katika kipindi cha takriban miaka 10. Mwaka 2013 Mungatana aliwania kiti cha ugavana na kuibuka wanne, hakufa moyo kwenye uchaguzi uliofuata. Mwaka 2017 alijaribu tena lakini aliambulia patupu. Baada ya kukaa nje mihula miwili, hatimaye wananchi walimchagua kuwawakilisha katika uchaguzi wa Agosti 9 na kutangazwa kama seneta wa kaunti hiyo.
Nasema hii miaka 10 ilikuwa miaka mizuri kifamilia, ilikuwa miaka mizuri kwa kukaa na wananchi na kujua hali zao. Ilikuwa miaka mizuri sana ya ku reconnect na ground. Na pia nilikuwa siasa, lakini ilikuwa si siasa ya ofisini, tulikuwa hatuko kwa ofisi, manake nilipigania governor mara mbili.
Mungatana aliwania kiti hicho kwa tiketi ya chama cha UDA na kuwapikwa wapinzani 9 kwa kupata kura 34,129.
Tuliamua tutafute maoni kwa wananchi, kwa sababu timu zetu mbili kubwa zilikuwa zimegawika. Wengine wanasema turudi tupiganie ugavana, manake Mwai Kibaki alipigania ugavana mara tatu, upresident mara tatu, ya tatu ndio akapita. Wengi wao walisema tu tuende Senate.
Mungatana anasema kimekuwa kibarua kizito kukaa nje kwa miaka hiyo 10 baada ya kukipoteza kiti chake cha ubunge, na katika ajenda yake kuu ni kufanya kaunti ya Tana River kutambulika ipasavyo kama kaunti zingine.
Tunataka tuwe na big government projects sawa sawa na wengine. Appointments za national government, Tana River tumewekwa nyuma, tumewekwa amongst others. Unasikia appointment inatoka hapa ndugu zetu wa Kilifi, hapa Kwale na hapa Mombasa, wanasema washapeana costs. Tana River hatupawi.
Sio Mungatana pekee ambaye amerejea siasani baada ya kubwagwa kwenye chaguzi zingine. Aliyekuwa naibu spika kwenye bunge la kitaifa Farah Maalim amerejea kwenye ulingo wa siasa baada ya kushinda kiti cha ubunge eneo la Dadaab. Farah Maalim anarejea kwenye siasa baada ya kuwa nje kwa miaka 10 kupitia chama cha Wiper. Fatma Bugu, NTV Mombasa.